Hili ni pumziko la Mungu kutoka kwa Andrew Kilulu, limekuja nyumbani kwako kukwambia kuhusu wapi Mungu ametoka. Bila shaka Mungu ndiyo msaidizi wa maisha yako. Kwa hiyo ninapokuambia kuhusu Mungu, nakuambia kuhusu msaidizi wa maisha yako, kuhusu pumzi yako, kuhusu mahitaji ya maisha yako, kuhusu hitaji lako, ikiwa na maana Mungu ndiyo hitaji lako. Mungu ndio kile ambacho unakihitaji. Mungu ndio kile furaha ambayo unahitaji. Mungu ndio ile starehe ambayo unahitaji. Kwa hiyo ninapokuambia kuhusu Mungu wapi ametoka, naongea kuhusu hitaji lako wapi limetoka. Hitaji lako wapi limetoka, kwa kuwa Mungu ni hitaji la pumziko lako. Mungu ndio hilo hitaji kwa kuishi kwako, kwa kulitaka kwako. Kwa hiyo Mungu ni hitaji husika. Wapi Mungu ametoka? Wapi hitaji lako limetoka? Wapi hitaji la furaha ya moyo wako limetoka? Bila shaka Mungu ametoka ndani yako. Mungu ametoka ndani yako, na siku zote anakaa ndani yako, na siku zote anatenda ndani yako. Hitaji lako limetoka ndani yako, na siku zote linakaa ndani yako, na siku zote linatenda ndani yako. Narudia, Mungu ametoka ndani yako. Mungu ametoka ndani yako, na siku zote anakaa ndani yako, na siku zote anatenda ndani yako. Narudia tena, Mungu anatoka ndani yako na anakaa ndani yako na anatenda ndani yako. Hitaji lako linakaa ndani yako na linatenda ndani yako na linakaa ndani yako, na wewe kufanya kuwa na sura ya hiyo hitaji ambalo linatenda ndani yako, hiyo sura ya Mungu ambayo inatenda ndani yako na kufurahisha ndani yako na kukustarehesha ndani yako, na mwisho kujua Mungu anatokea ndani yako. Chochote unachokitaka kinatokea ndani yako. Chochote unachokihitaji kinatokea ndani yako na kinakaa ndani yako, na siku zote kinaongezeka na kuwa katika upya wa kukufurahisha kwako kutokea ndani yako. Ndio maana kila siku wewe unaonekana mpya, kwa kuwa hitaji lako Mungu wako yuko ndani yako kukufanya kila siku kuwa mpya. Hitaji lako liko ndani yako kukufanya kila siku ukawa na kufurahi kupya na kustarehe kupya. Ndiyo leo kujua wapi Mungu wako anatokea kukupa pumziko, kujua vyote vinavyokuzunguka wapi vimetokea, kwa kuwa ilikuwa ni hitaji lako, kwa kuwa ndiyo hitaji lako wewe. Mke ulionaye kujua wapi ametokea na anakaa wapi na anatenda wapi. Kujua mume wako wapi ametokea, utajua anakaa wapi, ametoka wapi na anatenda wapi na ataishia wapi. Kujua wazazi wako wapi wanatokea, kujua kila kilichopo wapi kinatokea, utajua kinakaa wapi, kinatenda wapi, na utapata pumziko, kwa kuwa Muda ambao ulikuwa haujui Mungu wapi ametokea, ulikuwa siku zote unatafuta wapi ametokea, msaidizi wapi ametokea, hitaji lako wapi limetokea, furaha yako hiyo wapi imetokea, na mwisho kuanza kuchunguza wapi umetokea. Unaye Mungu lakini bado unamtazama wapi ametokea. Unao usaidizi lakini bado unachunguza, unatafuta uhakika ni wapi ametokea. Unaye msaidizi wa maisha yako, unaye furaha ya maisha yako, lakini unachunguza wapi ametokea. Unaye mbingu, unachunguza wapi imetokea. Unaye dunia, unacho kila kitu katika kuwepo kwake, vimekuzunguka, majirani, taifa, mimea, wanyama, kila kimoja kwa usaidizi wake hapo ulipo, lakini bado unatafuta ni wapi ametokea. Muda mwingine hata maneno ninayokuambia ya kitumishi haya, mafundisho haya ninayokuambia, bado unajiuliza wapi yametokea. Lakini leo kwa kujua wapi Mungu ametokea, utajua fundisho hili wapi limetokea, mtumishi huyu wa Mungu wapi ametokea, kila kilichopo wapi kimetokea, na ukapata pumziko la kusaidiwa, la kustareheshwa na hivyo vilipotokea, kwa kuwa kinachosubiriwa ni wewe ustareheshwe. Kilichokuwa kinakuzuia ni wewe, bado unachunguza wapi ametokea. Ndiyo, tazama Adamu anachunguza wapi mke wake Eva ametokea. Eva anachunguza wapi Adamu ametokea. Wamekutana msituni katika bustani ya Edeni, wamekutana, lakini kila mmoja ndiyo ni nyama katika nyama yangu, ni mfupa katika mfupa wangu. Huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume, lakini wapi ametokea? Kwa kuwa kumbuka, Adamu alipokuwa analetewa Eva, alilala usingizi mzito, akachukuliwa mbavu yake na mwanamke akatoka katika mabavu yake, lakini Adamu hakujua alikuwa amelala. Kaja kuamka, analetewa mwanamke. Ndiyo, anasifia, lakini ajui wapi ametoka mwanamke huyo, na mwanamke huyo anamtazama wapi ametoka mwanamume huyo. Na siku zote wanaishi wanachunguzana wapi kila mwenzake ametoka. Katika msitu mnene kama huu, wapi ametoka? Katika msitu mnene kama huu, wapi wanyama wametoka? Wapi mimea imetoka? Wapi hawa wasaidizi wametoka? Ni maswali yalikuwa yanaulizwa na kila mmoja, wapi kila kimoja kimetoka, na kubaki siku zote kuchunguza wapi kimetoka, na kukaa kwa akili, inaitwa kukaa kwa kijanja kijanja, ili kujua siku moja kile kisimwache, wapi kimetoka, kwa kuwa hajui wapi kimetoka, anaogopa kitakuja kumwacha, hajui wapi kinakwenda, wapi kimetoka, na kuanza kutengeneza ulinzi wa kulinda kile kisije kikaondoka, kwa kuwa bado anajiuliza wapi ametoka. Wewe unadhani ilikuwa ni rahisi Adamu na Eva kukaa pamoja? Kila mmoja kwanza anamchunguza mwenzake, wapi ametoka. Mnaishi pamoja na mume wako, unaishi pamoja na mke wako, lakini bado unamtazama wapi ametoka huyu. Nimekutana naye ndio, lakini sijui, sielewielewi ilikuwaje mkakutana, au elewielewi ilikuwaje akawa mtoto huyo. Umejikuta amezaliwa.
Auelewelewi imekuwaje akawa baba yako, umejikuta anakuwa baba. Hauelewelewi imekuwaje likawa taifa lako hilo, umejikuta limekuwa taifa. Hauelewelewi wamekuwaje viongozi wako hao, umejikuta wamekuwa viongozi wako. Hauelewelewi chochote kile. Na mwisho, vitakusaidiaje au walio wasaidizi wako kwa kuwataka kwako, ingali bado haujui walikotoka? Mungu atakusaidiaje wakati bado haujui alikotoka? Haujui kama ni wako, haujui ametoka wapi. Ataanza kukusaidia kipi? Hata kikusaidia bado unakuwa haukioni, kwa kuwa bado unachunguza, huenda ni mtego huu. Utakuwa ni mtego. Huu ni mtego wa mwanamke, huu ni mtego wa mwanamume wa kunimaliza, huu ni mtego wa pesa, huu ni mtego wa mashamba, huu ni mtego wa kukuangamiza. Ujui wapi kimetoka, ujui wasaidizi wako wapi wametoka, watakuwa wamekuja kukumaliza. Muda wote kukaa unawachunguza katika ofisi yako, muda wote unakaa unamchunguza bosi wako katika ofisi wake, amekaa hivi ili upite hivi nacho haraka haraka. Unakaa katika kujanja, ujanja ujanja, unakaa katika ujanja ujanja wa kuweza kumshinda bosi wako, wa kuweza kumshinda mfanyakazi wako, kwa kujua ipo siku utaondoka, kwa kujua ipo siku utatoka, kwa kuwa hujui wapi umetoka, wapi bosi wako ametoka, wapi kazi yako imetoka, wapi chochote kimetoka. Leo jua wapi Mungu wako ametoka, kwa kujua wapi msaidizi wako wa furaha ya maisha wako, wapi chochote kimetoka, utajua vyote vilivyopo wapi vimetoka, na ndipo vitaanza kukusaidia kwa kuwa umevijua. Ndiyo, kwa kuwa umemjua Mungu wapi ametoka. Kumjua Mungu si kujua tu usaidizi wake. Kumjua msaidizi wako si kujua tu usaidizi wake, ni kujua wapi ametoka. Kumjua mke si kwa kuwa tu amekaa amekuwa mume. Kumjua amekuwa mke. Kumjua mke si kwamba amekaa amekuwa tu mke au amekuwa mume kwa wewe mwanamke. Kumjua mzazi si kwa kuwa tu amekaa na amekuwa mzazi kwako, amekuwa mtoto kwako kwa shahidi tofauti tofauti. Lakini kumjua mume, kumjua mke, kujua chochote kilichopo ni kujua wapi kimetoka. Kujua wapi kimetoka chochote, ndio hicho kinaanza kukutumikia, ndio hicho kinaanza kuwa furaha yako, ndio hicho kinaanza kuwa mafanikio yako, hicho ndio kinaanza kukustarehesha. Kwa kuwa mke angekustarehesha vipi wakati bado unazuia, unaishi naye kijanja kijanja asikukimbie? Unazuia vingine vya kukufurahisha hapo kwa kuwa unahisi ni mtego wa kukimbia. Chochote unazuia kisikufanyie, kisikufurahishe, kisikutendee, kwa kuwa unahisi ni mtego wa kukukimbia. Mungu una asikutendee kwa kuwa haujui, bado unaona ni mtego wa kukukimbia. Pumziko la Mungu lipo nyumbani kwako, kukwambia kuhusu wapi Mungu ametoka Na utajua mtumishi huyu wa Mungu ametoka wapi. Utajua kila kimoja kimetoka wapi, kwa kuwa kila kimoja kinakuja kwa hitaji lako. Mungu amekuja kwako kukusaidia kwa hitaji lako, kwa lile hitaji la kufurahia kwako. Na pumziko hili la Mungu limekuja kukupumzisha roho yako, limekuja kukupumzisha hapo ulipo, limekuja kukustarehesha hapo ulipo kwa hitaji lako, kwa wewe kujua Mungu wapi ametoka. Mungu ametoka ndani yako. Mungu ametoka ndani yako. Mke wako ametoka ndani yako. Lilikuwa ni hitaji lako kabla ya kuja katikati ya wanawake wengi. Ukashangaa, ametoka wapi huyu akawa mke na wengine haukuwaona? Alitoka ndani ya hitaji lako, ndani yako. Unashangaa huyu mume katikati ya wanamume wote, wanamume wote, ametokea wapi? Ametokea ndani yako, ndani ya hitaji lako. Wengine wote hawakuwa hitaji lako, lakini huyo akawa hitaji lako. Umezaliwaje katika taifa hilo? Taifa hilo lilikuwa hitaji lako, limetoka katika hitaji lako. Ilikuwaje kuwaje? Hao wametoka katika hitaji lako. Hitaji lako, hao ndio hitaji lako. Mume ulionaye ndio hitaji lako, ametoka ndani yako. Mke ulionaye ametoka ndani yako, ndio hitaji lako. Kila unachokiona kimetoka ndani yako, ndio hitaji lako wewe. Kwa hiyo ni kweli unajua mke ni mzuri, mume ni mzuri, lakini ulikuwa hujui ametoka wapi, kwamba ndio hitaji lako, na hitaji lako linakaa ndani yako. Hitaji lako linakaa ndani yako, na siku zote mke wako anakaa ndani yako, mume wako anakaa ndani yako, watoto wako wanakaa ndani yako, chochote kinakaa ndani yako, haijalishi ameenda wapi, kwa kuwa hitaji lako bado lipo ndani yako, kwa kuwa hitaji lako ndio wewe, na hitaji lako ndio sura yako, na kumfanya mke wako, mume wako, watoto wako, kila kimoja kuwa hapo ulipo, kwa kuwa ndio hitaji la pumziko lako siku zote. Ndio mke wako ndio hitaji lako, pesa yako ndiyo hitaji lako. Kujua pesa imetoka ndani yako kwenye hitaji lako. Siku zote kuwa na hitaji lako ndani, siku zote pesa iko ndani, haitoki kutafutwa, inatoka kujua imetoka wapi, inataka kujua imetoka wapi. Ikijua imetoka ndani yako kabla ya kutengenezwa hiyo, imetoka ndani yako, kwamba ije ndani yako ikusaidie, na ikakaa ndani yako kukusaidia. Leo Mungu kwa kujua wapi ametoka, leo pumziko la Mungu kwa kujua wapi limetoka, leo majirani zako kwa kujua wapi wametoka, leo ndugu zako kwa kujua wapi wametoka, leo kaka zako kwa kujua wapi wametoka, leo kila kimoja kilichopo kwa kujua wapi kimetoka, leo mashamba yako, leo nyumba yako, leo nyumba hiyo ya kupanga, leo nyumba hiyo ya kujenga, leo chochote pale kilipo, kwa kujua wapi kimetoka, kinaanza kukustarehesha kwa kukua na kuongezeka kwake kila siku hapo ulipo, na kuzidi kufurahia hapo ulipo, kwa kuwa hakuna hofu tena ya kuona kitakutoka, bali kuongezeka. Hakuna hofu tena ya kuona kitakukimbia, bali kuongezeka katika furaha yako, bali kuongezeka katika hitaji lako, bali kuongezeka katika kuishi kwako, kwa kukustarehesha katika kuishi kwako. Mungu leo anakusaidia. Pokea pumziko leo, Pokea furaha ya kumjua Mungu leo. Pokea furaha ya kujua Mungu wapi ametoka. Mshukuru Mungu kwa kujua wapi ametoka, na leo anaanza kukustarehesha hapo hapo ulipo. Pokea pumziko la Mungu, pokea pumziko la Mungu, pokea pumziko la Mungu, pokea Mungu pumziko lake likupumzishe kuanzia leo. Hapo ulipo moyo wako unapona. Hapo ulipo chochote ulichokuwa nacho kinapona. Mke wako anarejea, mume wako anarejea, watoto wako wanarejea, pesa zako zinarejea, Mungu wako anarejea hapo ulipo kukupumzisha. Pokea pumzisho na amani ya pumzisho hili la Mungu. Pumzisho hili la Mungu liwe pamoja nawe.